Bunge linapanga kuunda sheria zinazochukuliwa kuwa kandamizi na zenye kuutishia uhuru wanahabari nchini. Hivyo wanahabari hawajasita kuelezea hofu ya sheria hiyo iliyopendekezwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan.
Honorable Chairman and leaders.
Katika kikao kilichowaleta pamoja wahariri, wabunge, maseneta na maspika wa mabunge ya seneti na lile ya taifa, wito wa kuwepo ushirikiano baina ya asasi hizo zote ulitiliwa uzito, huku wanahabari wakiongozwa na mwenyekiti wa jopo la wahariri nchini Linus Kaikai wakiwaomba wabunge kutozipitisha sheria zilizo na malengo ya kukandamiza utendakazi wa wanahabari.
The media faces formidable opponents in members of parliament that are determined to introduce laws that gag the media. The Parliamentary Powers and Privileges Bill, or the National Assembly Bill number 35 of 2014, is now in the final stages of the legislation process. The provisions of this bill are ill-advised, retrogressive, and have no place in the future of this country.
Ingawa baadhi ya vipengee kwenye mswada huo vitaathiri moja kwa moja utendakazi wa wanahabari, wabunge na maseneta waliokihudhuria kikao hicho waliwataka wanahabari kutokuwa na hofu na badala yake kuhimiza haja ya ushirikiano, na wengine wakionekana kuiunga mkono sheria hiyo kwa kusudi la kuwadhibiti wanahabari wanaodaiwa kukosa uadilifu na ustaarabu.
I think the media has nothing to worry about. Look at my contribution as a House leader. Look at the contribution of Honorable Duale as a House leader. Look at the following remarks by the sponsor of the bill. You are taken care of. We will take care of.
Hata hivyo, spika wa bunge la taifa Justin Muturi alitoa hakikisho kwa kila tahadhari itachukuliwa kuhakikisha kwa hapana sheria mbovu itakayopitishwa.
Of course, it's also strange to me that a person shall not broadcast, televise, or otherwise transmit by electronic means the proceedings of a house or committee by electronic means the proceedings of a house or committee of parliament or any part thereof, except by order or under the authority of the relevant speakers or chairperson of the committee. Surely, when we read it, Professor, we even asked our staff, what do you mean? I thought we have live broadcast. Then we are also told that we shall conduct our business in an open and transparent manner. So what are we saying? They could not explain. So obviously, if it could not be explained by even the people who drafted it or who brought it to us, even the Honorable Keynan himself, when his attention was drawn to this, he was surprised.
Mkutano huu unatangulia sherehe za wiki la bunge zitakazosherehekewa juma lijalo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Shadrack Miti, QTV.